Tandavu ya COVID-19 imeathiri kila mmoja kwa njia moja au nyingine, ila kwa wengine imetoa fursa ya kuwa wabunifu. Huko Mombasa, jamaa mmoja alitumia fursa hiyo kumfunza mbwa wake kuvaa na kuvua maski, na sasa ndio kitega uchumi chake, kwani anatembea naye akitoa hamasisho huku akijitafutia riziki. Francis Mtalaki alikutana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunampata Rama Muhammad nje ya sehemu hii akitengeneza viatu kama fundi yoyote, akiwa na familia yake. Uchumi umebana, ila anasema gurudumu la maisha lazima lisonge mbele, na kila siku kwake ni fursa nyingine ya kujituma. Pembeni ni jiwa huyu aliyevalia bendera ya taifa, barakoa kwenye shingo na mdomoni, akiwa kazini. Anafahamika kama Afande askari mfuata sheria. Anapobadilisha mavazi yake tayari kwa safari ya kuwatumbuiza, kuwaelimisha Wakenya kuhusu janga la COVID-19 na umuhimu wake wa kufuata sheria. Kwake analenga pia kujipatia kibaba pamoja na afande mfuata sheria ambaye anasema wamegeukia kupendana kila siku.
Kama unapenda amani katika nchi yetu ya Kenya, ikiwa umesimama ama umekaa, lala chini mara moja na uvue barakoa. Sio mimi nimesema, ni serikali. Ama serikali itumie sheria. Attention!
Ndio baadhi ya mafunzo ambayo kwa wakaazi wengi hubaki wameduaa na kutumbuizwa jinsi afande mfuata sheria anavyomsikiza mwalimu wake Rama Muhammad.
Wametoka parade, wameingia operation, wamekupata usiku wakati wa kafi. Kijana unatoka wapi kuja hapa? Nipatie ndonga kwa roho safi. Ni mkono hiyo. Hapo. Bangili kwa mkono. Left hand hapo. Nyaunyo kwa mwili unaenda quarantine. High five. Right hand hapo. Gonga mkono tafadhali. Left hand hapo. Salute kwa serikali ya county hapo. General Manager Chief Commander Uhuru Kenyatta zake zinakuja na msururu ni tatu, zinakuja kwa mpigo. Ya kwanza moja. Ehe, mbili. Wewe tatu. Na Ruto yake moja. Mbili. Tatu. Matiang'i na grupu yake gonga mguu. Mwalimu aliyekufunza gonga mguu. Leta mkono tufunge. In Kenya hakuna matata. Tulia hivyo hivyo.
Kwa miaka 7 amekuwa naye, ila kwa miezi 6 iliyopita ndio alianza mafunzo haya, na kwa sasa afande huyu ameshika kasi kiasi cha kila siku anapata lishe kutokana na anachofanya.
Mpaka mwisho nikaona huyu dogi sasa ndio mwanangu wa kwanza kwa ufupi. Sasa mimi nikawa nikimkosa kama yuko karibu na mimi nakuwa roho yangu na wasiwasi sana. Saa nyingine naweza itiwa kazi nikaenda kama huko Diani tena nikawa nimemwacha huko. Nimeachia familia yangu kwa nyumba, lakini roho yangu yanituma huyu dogi hayuko sawa.
Mombasa ukiwa ni mji wa kitalii, kwake anapopiga lundi hutazama ni wapi palipo na umati, na japo biashara imepungua kutokana na kuwa sio wengi wanaokongamana, matumaini yake ni kuwa virusi vya korona vitakapodhibitiwa huenda wakanufaika zaidi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.